Je, ulisikiliza JamboKenya?
Na kuna Wakenya wengi waelewi huu mzozo wa Somalia na Kenya wa hivi punde, shida ni nini?
Vincent, sera ya Kenya inavyofahamika, na hii si sera mpya, ni sera ya jadi, ni sera ambayo imetekelezwa na serikali zote, serikali ya Mzee Jomo Kenyatta, serikali ya Baba Moi, serikali ya Rais Mwai Kibaki na sasa serikali ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Na sera hiyo ni uhusiano bora kati ya Kenya na majirani zetu. Si ajabu na si ajabu ya kwamba Kenya ni taifa ambalo limekuwa na uhusiano mwema na uhusiano bora zaidi na majirani zetu wote na mataifa mengi ulimwenguni, na ni kwa sababu ya sera hiyo ya kujenga na kuhakikisha uhusiano bora na kila mtu. Swala hili la Somalia, ni kuomba Vincent ya kwamba tunapozungumza hivi sasa kuna kikao kinachoendelea kuhusu swala hili, na pindi tu kitakapofikia tamati kutakuwa na taarifa maalum.
Okay. Yes. Okay.
Taarifa hii itahusisha afisi yetu ya masuala ya nchi za kigeni kama wizara husika, lakini vile vile itahusisha idara ya sheria, idara ya mkuu wa sheria, Attorney General, State Law Office. Kwa hivyo taarifa hiyo itaweza kuwafahamisha Wakenya kwa kina yanayojiri.
Okay.
So kwa sasa tusiseme mengi mpaka tutakapomaliza swala hilo.
Tusiseme tukaribu. Nashukuru.
Ni kuwahakikishia tu Wakenya kwamba kila kitu shwari.
Nafurahia manake ingelikuwa wakati wa siasa ungekusha toa comments, lakini sasa ukiwa diplomat mambo ni tofauti. Kuna kidogo tu kuna moja ya swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza linaulizwa mpaka kwa SMS.
Diplomasia.
Hujambo, msalimie sana waziri, na anasema kwamba je, kama wizara Mheshimiwa Ababu, mmechukua hatua gani ili Wakenya walio uarabuni na mataifa mengine wasiwawe na kunyanyaswa wakati wanatafuta riziki? Hakusema yeye ni nani.
Swali hilo Vincent ni swali muhimu sana kwa sababu swala hili la maslahi ya Wakenya ughaibuni ni swala nyeti. Ni swala linalostahili kuzingatiwa kwa umuhimu sana. Na nataka kuwafahamisha Wakenya wote ya kwamba maslahi ya Mkenya yeyote mahali popote alipo ulimwengu huu, uwe Marekani ama Uarabu ama kule India, mahali popote ulipo, maslahi yako ni jukumu la taifa la Kenya, ya kwamba lazima taifa la Kenya likushughulikie na lihakikisha kwamba maslahi yako yanalindwa. Wizara hii pamoja na wizara inayoshughulikia masuala ya kazi, idara ya leba, sisi hufanya kazi kwa karibu sana, kwanza kutafutia Wakenya nafasi za kazi. Kwa hivyo ningependa kwanza Wakenya wafahamu ya kwamba kuna sera ya kutafuta fursa na nafasi za kazi mahali popote. Na hata hivi sasa tunapoongea kuna mazungumzo yanayoendelea kati yetu na mabalozi kutoka mataifa ya Uarabu, United Arab Emirates, iwe ni Qatar, iwe ni Saudi Arabia. Kuna mazungumzo ambayo yanaendelea mara kwa mara kutafuta jinsi ambavyo tunaweza panua nafasi za kazi kwa Wakenya. Kwa mfano mwaka 2022 kutakuwa na kombe la ulimwengu kule Qatar.
Yes.
Tayari kuna shughuli kule ambazo zimeanza kupanua fursa na nafasi za kazi zinazohusiana na shughuli hiyo ya kombe la ulimwengu kule Qatar. Mazungumzo tayari tumeanza na serikali ya Qatar kuona jinsi ambavyo vijana wetu wa Kenya wanavyoweza kunufaika kutokana na shughuli kama hii. Kwa hivyo tuko macho kila siku, tuko rada, tuko chonjo kuhakikisha kwamba tunatafutia Wakenya kazi. Lakini vile vile kumekuwa na changamoto ya kwamba baadhi ya Wakenya wanaosafiri kule nje wanakumbwa na matatizo ya hapa na pale, na ningependa kuwahakikishia Wakenya hawa ya kwamba sisi tupo na afisi zetu ziko wazi, laini zetu za simu iwe hapa Nairobi ama katika afisi zetu za ubalozi mahali popote zipo wazi kukushughulikia wewe.
Bora tu ufanye mambo mawili tafadhali. Unapokuwa kule nje ama unapopanga kusafiri kule nje, ni vema zaidi tuwe tumefahamu, uwe umefahamisha wizara. Na ikiwa utasafiri na haujafahamisha wizara, ukifika kule unaenda, kwa mfano umesafiri Dubai, umesafiri UAE, ukifika Dubai ni bora ubalozi wetu ufahamu ya kwamba upo pale. Aidha upo pale umefahamisha ubalozi ya kwamba pengine umesafiri kwa minajili ya elimu. Kuna Wakenya ambao wanaenda kusoma kule nje na kila mara tunawatafutia scholarships waende wasome. Ama umeenda pale kibiashara, kuna wale ambao wanaenda tu kufanya biashara. Nimeenda Dubai, nimeenda sehemu hizi nyingi, nimekutana na Wakenya wengi ambao wanajihusisha katika biashara mbalimbali. Ama umeenda kikazi. Na ni ukishachukua hatua hiyo ya kufahamisha ubalozi, ubalozi utakuwa na jina lako na katika takwimu za ubalozi, so that shida yote inapotokea itakuwa rahisi sana kuweza kukushughulikia. La pili ni kwamba pindi unapopatikana na shida yoyote, ni bora ubalozi ama afisi ya hapa Nairobi ifahamishwe kwa haraka. Na kwa sababu ya kufahamishwa inatupatia fursa ya kuweza kufanya mikakati, kufanya mipango ya kukushughulikia. Tumeweza kufanya shughuli Vincent, hata kuwaondoa Wakenya kutoka korokoroni. Mwaka uliopita tumekuwa na Wakenya ambao walikuwa korokoroni kule Ethiopia. Na kwa sababu ya uhusiano bora kati yetu na serikali ya Ethiopia, tukaweza kufanya mazungumzo na tukahakikisha kwamba Wakenya hawa wakaachiliwa. Hata tulikuwa na sherehe ya kuwakaribisha hapa Kenya. Mwaka uliopita nimekuwa kule New Delhi kule India. Nikapata wanadada ambao walikuwa wamepelekwa kule kwa njia ya kutatanisha sana. Kwa njia ya kutatanisha, lakini tukaweza kuwaokoa kutoka hali ile, ingawa hata hatukuwa na bajeti. Ilibidi tutumie fedha zetu sisi wenyewe kuweka mikono katika mifuko yetu, kutafuta tikiti za ndege, kutafuta njia ya kuwarejesha hawa wanadada hapa Kenya. Kwa hivyo mara kwa mara sisi huchukua hatua ya kusaidia Wakenya hawa, lakini kwanza lazima tuwe tumefahamishwa. Ni bora tufahamishwe. Lakini la muhimu ni Wakenya kujua ya kwamba sera ya serikali inayotekelezwa na wizara hii ni kwamba maslahi ya Mkenya yeyote mahali popote ulimwengu huu ni jukumu la serikali, ni jukumu letu sisi kushughulikia.
Basi wewe ukienda chini ya maji kinaumana, unalaumu serikali na hawajui yupo, inakuwa ni vigumu. Atea muulize Mheshimiwa Ababu, mbona Immigration Department isifanye kazi 24/7? Mbona wanafanya 8 to 5 PM? Hii ni yeye anauliza maneno ya passport.
Ni muhimu kwa sababu idara ya uhamiaji ama immigration ni idara muhimu katika serikali yoyote. Ni idara ambayo inashughulikia swala ambalo pia ni swala la kiusalama. Is a security related department. Kwa hivyo lazima ifanye kazi kwa njia ambayo kwanza itahakikisha usalama wa taifa, usalama wetu sisi sote, kwa sababu ninajua kila Mkenya anakubali ya kwamba idara hii ifanye kazi kwa njia ambayo haitaruhusu hatari kwa Wakenya, kwa sababu tumejionea hapo mbeleni Vincent, ya kwamba mahasidi, magaidi wameingia katika taifa hili, wameleta maafa makubwa. Ukichunguza unapata kwamba walikuwa na stakabadhi za Kenya, na ndiyo sababu wakati huu serikali imekuwa macho sana na idara hii ya uhamiaji imekuwa macho kuhakikisha kwamba stakabadhi za Kenya hazipatikani kiholela. Lakini hata hivyo ni muhimu idara hii irahisishie Wakenya shughuli ya kufanya stakabadhi hizi, kwa sababu Wakenya, utajua Mkenya ni nani, kwa sababu Wakenya wengi utaweza kupata kwamba ana cheti cha kuzaliwa, ana vyeti vya elimu ya kwamba alifanya mtihani wa darasa la 8, hata kama hakuenda beyond there, lakini at least itapatikana ya kwamba ana cheti cha kisomo kiwango fulani. Na kama hakufanikiwa kwa sababu moja ama nyingine kufanya mtihani wowote, itapatikana ya kwamba lazima kuna stakabadhi zake fulani, inaweza kuwa ni driving license. Kwa hivyo ni rahisi kuthibitisha kwamba huyu ni Mkenya. So idara hii lazima iwe na njia ya kurahisishia Wakenya hawa kupata stakabadhi. Na hili ni mojawapo ya majukumu yangu katika wizara, vile nimesema hapo mbeleni, ya kwamba lazima kuwe na liaison kati ya wizara yetu ya masuala ya nchi za kigeni na idara kama hii idara ya uhamiaji. Nilipokuwa Marekani juzi, suala hili liliibua tetesi kubwa na Wakenya wanaoishi Marekani, kwa sababu tayari idara imetangaza ya kwamba kila Mkenya apate pasipoti mpya. Kwa hivyo kama uko na pasipoti ile ya kitambo, kuna hii pasipoti mpya ambayo inaitwa tamper proof, ambayo iko na features za kuhakikisha usalama. Kwa hivyo Wakenya wanaoishi kule nje wanauliza, je, itabidi mimi ninaishi Texas, ninaishi Michigan, naishi California, naishi Mexico, itabidi mimi nisafiri hadi Kenya, so Nyayo House niweze kupata hiyo pasipoti mpya?
Nyayo House.
Na ni swala ambalo tayari tumefahamisha idara ya uhamiaji. By the way, Wakenya wajua kwamba idara ya uhamiaji haimo kwenye wizara ya masuala ya nchi za kigeni, imo kwenye wizara ya Interior.
Aha.
Hiyo ni wizara ya Ministry of Interior. Lakini kuna hii liaison kwa sababu ni serikali moja, sisi sote tunahudumu katika serikali moja. Kwa hivyo tayari tumefahamisha idara ya uhamiaji ya kwamba swala hili la Wakenya wanaoishi nje lazima tulishughulikie kwa njia ambayo wataweza kupata stakabadhi hizi bila wao kuhitajika kusafiri hadi hapa. Kwa hivyo hili swala vile vile ni swala ambalo tayari tumefahamisha idara ya uhamiaji ya kwamba Wakenya wengi bado wana utata, bado wana changamoto kutafuta stakabadhi kama vile pasipoti. Na ninajua ya kwamba idara hii inafanya kila jitihada kuimarisha idara. Hata sasa ina director mpya Bwana Muteshi, ambaye nina imani ya kwamba anafanya kila jitihada kuweza kuwarahisishia Wakenya kupata stakabadhi hizi.
Aha. Haya, kuna mwingine anauliza Mheshimiwa Ababu, huyu nafikiria ni siasa kidogo. Tulikuona ukiwa bungeni wakati mmoja mpaka ukiapa na jina la baba, mbona ukaamua U-turn? About turn ilikuwaje?
Unajua siasa, Vincent, siasa ni mchezo wa rangi rangile.
Angalau umetuambia ukweli.
Yes, rangi rangile.
Rangi rangi, leo nyekundu, kesho nyeupe.
Leo nyekundu, kesho nyeupe. Hata Raila Odinga mwenyewe ambaye hata leo ni rafiki yangu mkubwa, jana imekuwa hawezi hata kuketi katika chumba kimoja na Uhuru Kenyatta. Leo hii kila anapomzungumzia Uhuru Kenyatta, ndugu yangu Uhuru, ndugu yangu, ndugu yangu. Kwa hivyo hiyo ndiyo hali ya siasa. Leo kutakuwa hivi, kesho kuwe vile. Lakini mimi ninaamini ya kwamba kubadili kwangu msimamo ni swala ambalo naamini limepata kueleweka vema zaidi kwa sababu mbili. Kwanza, nilipoamua kuondoka kwenye chama cha ODM na kujiuzulu kama katibu mkuu, nilijieleza kinagaubaga, ikiwemo katika hii studio ya JamboKenya, ya kwamba kwa sababu kulikuwa na masuala mengi, kwanza hata kutafuta hicho cheo cha katibu mkuu ilikuwa ni lukumba. Ilikuwa lukumba lukumba.
Lukumba lukumba.
Nakumbuka kule Kasarani nakwambia, wakati wa Men in Black ilikuwa ngori bwana.
Aha. Aha.
Lakini sasa tulipata, baada ya kupata cheo hicho ilikuwa matatizo mengi. Ilionyesha waziwazi kwamba kulikuwa na baadhi ya forces, kulikuwa na forces kwenye chama ambazo hazikutaka ni hudumu kwenye wadhifa huo. Na wahenga walinena, kufukuzae hakuambii toka. Na ukiwa mtu mwenye akili timamu utataka kuhudumu mahali ambapo unakubaliwa, mahali ambapo utahudumu bila pingamizi nyingi, na utahisi ya kwamba unatoa huduma yako kwa manufaa ya chama ama kwa manufaa ya wenzako bila kusukumana. Kwa hivyo nikaondoka. Lakini vile vile utakubali Vincent ya kwamba mimi niliona mbali, niliona handshake in advance. Yes, lile nililoona miaka miwili iliyopita, wengine wameliona miaka miwili baadaye. Kwa hivyo nilijua ya kwamba hatuwezi kuendelea na zile siasa za malumbano ambazo tunageuzana kuwa maadui, ya kwamba kwa sababu sisi ni wapinzani, lazima tuingize uadui. Na nikaamua kwamba nitafanya kazi na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wa Rais William Ruto. Sina Regret.
Una kinyongo.
Sina kinyongo hata kidogo.
Mhm.
Niliondoka roho safi.
Mhm.
Ninafanya kazi na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, roho safi. Nimefurahia sana hatua ya Raila Odinga, kujiunga na kufanya kazi pamoja na Uhuru Kenyatta. Ninaunga mkono hatua hii ya Building Bridges ya kuhakikisha kwamba Wakenya tunatembea pamoja kuleta manufaa kwa wananchi na tunaondoa chuki na sumu kutoka kwa siasa zetu, ya kwamba hata tunapopingana tunapingana, lakini baadaye tunasonga mbele pamoja.
Okay. Mm. Mhm. Kabla niulizie swala kuhusiana na ulisema ulikuwa kwenye kikao kuhusiana na terrorism, yani ugaidi, nina swali moja kuhusu hilo, lakini kabla hapo acha niulize kwa niaba ya watu wa Budalangi. Kuna mmoja anasema kwamba waliona kama usaliti mkubwa, wewe ndio ulikuwa mwangaza katika siasa, fumba na kufumbua, wakaona umeenda. When in Budalangi God is with us. Ababu alituacha tu, lakini Mungu ako na sisi. Tuliona kama he betrayed us for his personal benefit. Huyu ni mtu kutoka Budalangi.
Kwanza watu wa Budalangi wajue kwamba Budalangi kwangu ni nyumbani, na hakuna wakati wowote nitajiondoa kwenye maslahi ama maslahi ya Budalangi.
Mhm. Mhm.
Na hata kwa muda ambao nimekuwa nje ya bunge, kwa muda ambao ninahudumu katika serikali, ninaendelea kufanya kazi ya manufaa kwa Wakenya kwa jumla na kwa wananchi wa Budalangi pia. Tayari kuna miradi ambayo nimeanzisha kule Budalangi. Kuna mradi unaofadhiliwa na serikali ya Slovakia ambao tumeanzisha tayari kuimarisha hali ya shule. Tumeanzisha mradi pale Port Victoria Primary School, tunaenda Rugunga Primary, hivi karibuni tutakuwa Mugwayo Primary. Kuna mradi unaofadhiliwa na serikali ya Portugal Ureno ya kuleta kawi kupitia stima, kupitia jua, solar power, kawi ama stima ya gharama ya chini. Huo ni mradi ambao tushazindua tayari. Kwa hivyo watu wa Budalangi wafahamu ya kwamba mimi bado naendelea kuwashughulikia na kuwahudumia. Ni kwa vile tu sasa huduma yangu ni kwa Wakenya wote ulimwengu mzima, na hakuna swala la betrayal hapa, kwa sababu hapa in fact kama ni betrayal, mimi ndiye ningekuwa ninasema kwamba nimekuwa hapana, hapana, hapana.
Mhm. Mm. Watu wa Budalangi walikubetray ama nani?
Watu wa Budalangi hawajani betray.
Eh.
Watu wa Budalangi ni watu wangu na ni watu wangu milele, na mimi ni wao milele.
Okay. Mhm. Eh.
Betrayal ninayoweza kuzungumzia, na si betrayal hasa, ni kwamba nilihudumia chama changu kwa dhati, kwa vyote, kwa sababu mimi sijui kufanya kitu nusu nusu.
Aha. Aha.
Nikifanya nafanya 100%. Nikisema naondoka, naondoka 100%. Siondoki na tena nirejee. Kwa hivyo hakuna chance ya kwamba ninaweza rejea tena kule nilikotoka. Mimi huwa sifanyi mambo hivyo.
Eh.
Lakini nilihisi ya kwamba baada ya kutoa huduma jinsi inavyostahili kwa chama, nilipoamua kwamba nataka kuwa katibu mkuu, ikawa ni kwamba nimetenda dhambi isiyostahili kutendwa. Lakini Vincent, yalopita si ndwele.
Mhm.
Mimi roho yangu iko safi. Wanasema katika Kiingereza, I have moved on.
Mm.
I have moved on.
Nasonga mbele. Mm.
Nimesonga mbele, sina kinyongo. Nina furaha na utulivu ndani ya roho yangu.
Ah, mheshimiwa.
Unaponitizama hapa studioni Vincent, ambia wasikilizaji wako unaniona vipi?
Watakuona tu kwenye mtandao.
Mimi niko sawa, niko sawa, niko relaxed.
Eh. Mm.
I'm happy by the way.
Mm.
Niko na furaha, niko na utulivu, na ninahakikishia uwe mwananchi wa Budalangi ama mwananchi wa pembe yote ya taifa hili, mimi nitakuhudumia bila kinyongo. Uwe ya kwamba we ni mwana ODM ama we ni mwana Jubilee, sisi tutakuhudumia kwa sababu sisi sote ni Wakenya na tunachokitafuta ni maslahi bora, maisha bora kwetu sisi, kwa watoto wetu, kwa familia zetu na kwa Wakenya wote.
Hivi majuzi kulikuwa na shambulizi la kigaidi eneo la Riverside, na ni mojawapo tu mashambulizi ambayo yamekuwa yakitokea, na kuna wengi, na tukaona ilani. Mara nyingi kuna Wakenya hujiuliza, sijui kama wakati mlikuwa kwenye kikao hicho Marekani mlizungumzia kwamba wakati kunatokea shambulizi Kenya, unasikia mataifa mengine wanasema msiende Kenya, oh, si kuzuri, si salama. Sijui kama wizara ameshughulikia vipi jambo hili.
Kwanza Vincent, ugaidi ni changamoto ya ulimwengu mzima sasa, na kila mara tunapopata fursa ya kuzungumza na ulimwengu, sisi hukumbusha ulimwengu hilo Ya kwamba ugaidi si changamoto kwa Kenya peke yake.
Mm.
Na juzi nilipokuwa Washington DC kule State Department, kilikuwa ni kikao cha hadhi ya juu, kikao ambacho kimehudhuriwa na mataifa 79 ulimwengu mzima. Ni kikao ambacho mwenyeji wake alikuwa ni Mheshimiwa Mike Pompeo ambaye ni waziri wa masuala ya kitaifa ya kimataifa wa Marekani. Hata kikao hicho kilihutubiwa na Rais Donald Trump mwenyewe. Kwa hivyo kilikuwa ni kikao cha hadhi na tulikitumia vizuri kutoa ujumbe. Mimi ndiye niliongoza ujumbe wa Kenya na nilitumia kikao hicho kueleza kinagaubaga masuala mawili. Swala la kwanza ni kwamba ugaidi ni jukumu, kupambana na ugaidi ni jukumu letu sisi sote, kwa sababu tumeona ugaidi New York, tumeona ugaidi London, tumeona ugaidi Manchester, tumeona ugaidi Madrid, tumeona ugaidi katika sehemu zote za ulimwengu. Kwa hivyo huwezi kugeuka ukasema ugaidi hufanyika Nairobi peke yake. Na ikiwa tunakubali ya kwamba ugaidi ni changamoto ya ulimwengu mzima, lazima vile vile tupambane na ugaidi kwa pamoja. Na kwa hivyo swala la pili ni kwamba tulirai Marekani, na tena ninarudia kuirai Marekani, Uingereza na mataifa mengine ya kwamba kunapotokea shambulizi mahali kama Nairobi, si vema kuwa na haraka ya kutoa ilani ya kwamba hey, usisafiri Nairobi, oh, usitembee Mombasa, kwa sababu unapofanya hivyo unawapa magaidi nguvu, kwa sababu magaidi wanahisi wamegonga ndipo, wameafikia lengo lao. Kwa sababu lengo kuu la magaidi ni kuzua hisia za hofu, kuhakikisha kwamba wanaharibu utulivu katika jamii na kuzuzua ama kuharibu maisha ya kawaida katika jamii. So ukisema kwamba msisafiri, unaharibu biashara, kwa sababu taifa kama letu linategemea utalii pakubwa. Kwa hivyo ni bora marafiki zetu wakubaliane na sisi. Na Vincent, mataifa mengi katika kikao hiki yalikubaliana na msimamo wa Kenya ya kwamba tupambane na magaidi hawa, tuharibu mipango yao, tuondoe hatari hii, lakini tusimame kwa pamoja. Ilani kama hizi ni kama zinamwadhibu mhasiriwa badala ya kumwadhibu gaidi. Na huo ndio msimamo wetu ambao tutaendelea kusambaza na tutaendelea kuwarai wenzetu mataifa marafiki kama vile Marekani ambaye ni rafiki yetu mkubwa. Tutaendelea kuwarai wazingatie msimamo huu wetu.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya JamboKenya.